Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imeitaka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kurudisha watumishi waliohusika na umilikishaji wa eneo lililopitiwa na bomba la mafuta la TAZAMA katika viwanja nambari 114 na 144 alivyomilikishwa mmiliki wa hoteli ya Flomi kurudishwa katika manispaa hiyo ili kutolewa ufafanuzi juu ya uhalali wa eneo hilo. Ofisi ya mkurugenzi wa manispaa hiyo aliunda tume kutaka kubaini watumishi waliohusika katika uuzaji wa eneo hilo, ambapo tume hiyo imeshakamilisha zoezi hilo na kubaini watumishi waliohusika katika umilikishaji wa eneo hilo wameshahamishwa, hivyo kutaka warudishwe ili kujibu tuhuma zinazowakabili. Taarifa yake Omar Hussein kutoka Morogoro inasomwa na Kasilda Mgeni Mlimila.
Haya yanajiri kufuatia ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Katibu Mkuu TAMISEMI hivi karibuni na kutoa siku 10 kwa halmashauri hii kutaka uchunguzi ufanyike kwa maafisa waliogawa eneo linalopitiwa na bomba la mafuta la TAZAMA kinyume na sheria. Katika kikao cha baraza la madiwani wa manispaa hii, mkurugenzi anakuja na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa agizo hilo.
Nilibidi niunde timu kwa sababu ya kupata ukweli na kubainisha nini kilichopo kwenye bomba la TAZAMA na wajenzi. Kwa hiyo tumeshawajua ni wakina nani, hati nyingine zimeshabadilishwa zimekuwa kwenye jina la mwenye hoteli.
Madiwani nao wanaelezea juu ya ugawaji wa maeneo katika halmashauri hii.
Lakini kuwa naomba utaratibu wa kuwaondoa hao wananchi katika hayo maeneo ambayo walikuwa wanamiliki miaka yote ufanye.
Lakini Mheshimiwa Meya, kuna uvamizi mkubwa wa watu wachache wanajifanya maeneo hayo ni ya kwao.
Kinatakiwa kwa wananchi ifanyike ni kupewa elimu, lakini serikali ikisema kwamba uhamishe, kwa kweli kwa kuelewa. Kwanza kule nyuma ilizungumzika kwamba mita 40, 20 ng'ambo na 20 ng'ambo tena. Hata inayosikitisha sasa hivi inazungumzwa mita 60. Haioni serikali kwamba wananchi watawekwa kwenye mkanganyiko kutokujielewa.
Je, ni nini msimamo halmashauri juu ya wananchi walio katika maeneo yasiyoruhusiwa?
Nataka kubomoa ni lazima mjiridhishe na muende pale, muende muangalie na mtoe elimu na kuambia ni lini kazi itafanyika.
Kazi hii tunaifanya na ni moja ya zoezi la ubomoaji wa ujenzi holela. Inahusu maeneo yote ambayo hata kama yaligawiwa kwa mtu na ana barua ya toleo yakavunjwa na kuachwa wazi.
Katibu Mkuu TAMISEMI katika ziara yake ya kushtukiza mkoani hapa alitoa siku 14 kwa maafisa ardhi, mhandisi wa majengo na afisa mipango miji wa manispaa ya Morogoro kuandika maelezo ya kwa nini wasifukuzwe kazi kutokana na kufanya kazi chini ya kiwango na kukiuka maadili ya utumishi wa umma pamoja na kushindwa kuzuia ujenzi holela katika maeneo yasiyo rasmi.